Hispania, taifa ambalo linaonekana kuathirika zaidi na vifo vya ugonjwa wa COVID-19, linashuhudia viwanda vikishiriki mapambano ya kuhakikisha wanazalisha vifaa vya kujikinga, wakati huu taarifa mpya za vifo zikitolewa.
Desde el inicio de la epidemia se han producido 10.003 fallecimientos en España y el incremento en el número de fallecidos notificados en el día de ayer al Centro de Coordinación de Alertas fue de 950 fallecidos.
Tangu kuanza kwa janga hili, jumla ya vifo ni 13,000 hapa Hispania, na idadi imeongezeka baada ya watu wengine 950 kufa.
Marekani wanaoendelea kupata taarifa mbaya za vifo wamepokea ndege ya msaada kutoka Urusi, kipindi hiki watu wengi wakisalia nyumbani, lakini jimboni Connecticut wakiripoti kifo cha mtoto mdogo.
Nikiwa nimevunjika moyo na huzuni kubwa, leo nathibitisha kifo cha kwanza katika jimbo la Connecticut kikihusiana na COVID-19. Mtoto wa wiki 6 kutoka eneo la Hartford aliletwa hospitali juma lililopita na imeshindikana kupona.
Italia ni nchi ambayo imekuwa na vifo vingi zaidi barani Ulaya. Imeendelea kuchukua hatua kadhaa ikiwemo ya kuwapima watu wake ili kupata idadi sahihi ya wagonjwa. Suala la mdororo wa uchumi linaonekana kuanza kugonga vichwa vya mataifa ya Ulaya, ambapo Ufaransa kupitia waziri wa fedha Bruno Le Maire anakiri kutakuwa na athari za muda mrefu.
Just as economic growth was global yesterday, the economic crisis will be global tomorrow.
Kuhusu ukuaji wa uchumi wa ulimwengu ulikuwa jana, mgogoro wa kiuchumi utakuwa kesho. Mgogoro huu utakuwa wa muda mrefu. China imekuwa ya kwanza kuathirika, kisha Ulaya na sasa Marekani.
And this crisis will be long. China was the first to be severely affected, then came Europe, and now the United States.
Hii ina maana kuimarika kwa uchumi wa Ulaya utakuwa wa muda mrefu, wenye kuumiza na utagharimu sana sana hatua hiyo, lakini hakuna miujiza ya kupata suluhisho.
This also means that economic recovery in Europe and throughout the world will be long, drawn out, difficult, and costly.
Mafanikio yanahitaji juhudi kubwa.
China ambayo imekuwa ikinyoshewa kidole cha lawama ikidaiwa kuwa chanzo cha ugonjwa wa COVID-19 imewashukia wanasiasa wa Marekani walio mstari wa mbele kufanya hivyo.
但是这 几个美国政客的言论 所作所 为实 在是无耻、无德。
Vitendo na tabia za wanasiasa wa Marekani ni vya aibu na vinaonyesha hawana utu. Tumesema mara nyingi tu kuhusu watukanaji, kutoheshimu, kulaumu wengine au kuhamisha majukumu hakuwezi kubadilisha hasara.
我们多次说过，污蔑、抹黑、甩锅推责弥补不了失去的时间，继续撒谎 只会浪费更多的时间，造成更多的生 命的损失。
Kuendeleza kusema uongo kunapoteza muda na kusababisha vifo zaidi.
Licha ya uwepo wa ugonjwa wa COVID-19 duniani uliosababisha kulemaa kwa shughuli za kiuchumi na hata za kijamii, lakini bado maisha yanaendelea kwa wale waliotakiwa kusalia ndani kwenye nyumba zao, akiwemo mtunisha misuli Ahmed El Sawi ambaye anaendelea kujiweka sawa kwa mazoezi makali.